Wangu sasa niko namuelezea lyrics za nyimbo. Nikafika kipande kile nikamwambia hapa nimezungumza kuhusiana na wanangu na nini, kwa sababu yeye anamjua Azari, anajua familia yangu. Na kuna kipindi mimi na Azari tushare, kwa kipindi moja hivi tukiwa tuko pamoja, kuna kitokea kitu, kuna picha moja ilikuwa kama kwenye swimming, sio anaogelea. Sasa mimi nikatafsiri tofauti, nikapost nimemind. Akanipigia falia akasema usifanye hivyo, so fresh. So anajua situation yangu bila Azari. Akasema kwamba hivyo vitu vinatokea. Hata mimi na mwanangu wa kike nimemwanza kuonana naye juzi tu. Nimekaa takriban miaka 4 sikumuona. Aliniambia bana, yeah, aliniambia hiyo fali. So vinatokea sometimes, inaweza sio kwa watu wengine pia. Hususan swala la watoto hili ni swala ambalo lipo sana. Ndio maana mtu anatakiwa kutumia akili kubwa sana kwenye kukabiliana nalo. Unless otherwise unaweza ukapoteza kabisa watoto au ukatilafiana na mwenzako kuonekana huna akili kwenye jamii.
Okay.
Kuna watu wengine wanajiuliza Diamond ana watoto wangapi? Kwa sababu inasema
Mimi nikwambie ukweli, inawezekana kama watoto sita. Nikwambie ukweli, yeah, inawezekana kwa sababu mtoto mmoja Mwanza ambaye of course mama yake mpaka leo amegoma kurejea.
Inawezekana.
Ndio ile story na Dully, si ndio?
Yeah. Na mama yake mpaka leo amegoma kurejea. Mimi nikajua Latifa ndo mtoto wangu wa kwanza.
Na umezungumza hapa ni wa kwanza.
Lakini juzi kati hapa nimetoa mtoto mwingine kabla ya Latifa. Wa kike pia.
Wa kike pia.
Yeah, so na Tanzania, Dar es Salaam hapa Tanzania.
Bongo hapa hapa au nje?
So mama yake,
Tafsiri.
mama amemuona. Na mama alipomuona akasema da, mwanangu yule mwanao. Mimi sijamuona bado.
Katia muhuri pale.
Ya, mimi sijamuona bado kwa kukutana naye. Kwa sababu ni mkubwa kutoka ile ndio sasa atakuwa anafuata Latifa. Kwa sababu mama yake ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano mengine. Na kwenye mahusiano naye pia anajua yule ni mwanae.
Oho.
Mambo yale kwa hiyo anaamini pia ni mwanae. Kwa hiyo huyo mama anaogopa kuletea mimi mtoto, akikutana na mimi anaogopa ataenda kusema kwa babake, kana nimeenda kwa Diamond. Hapa ataulizwa mama mtu kwa Diamond ulifuata nini? Kwa sasa mtoto yupo, kuna tafutiwa timing ya siku moja kumuona. Afrika. Lakini mama yangu hajamuona na
Huyo ni kutoa yule wa Mwanza sasa, si ndio?
Amepitisha.
kutoa mwana.
Ko sita.
Kwa kuna wa Mwanza, kuna huyu ambao unasema mama kamuona, afu kuna
Yeah.
Na kuna hao wanne.
watoto na
Inakuja Latifa. Sasa mama ikiwa hao wawili ni wa kweli, ikiwa wa kweli, na mama Latifa atakuwa mtoto wa tatu.
Lakini mama ameshathibitisha kwamba
Mama yuko hapo muona akasema mwanangu yule ni mwanao. Na mama yangu adanganyi.
Okay.
Inaitwaje ile kwenye mpira ile? VAR inaitwaje?
VR.
VAR ile?
VAR.
VR.
VAR yake mama idanganyi. Akikwambia huyu mwanao yule mwanao, kama sio mwanao sio mwanao.
Na wamama siku zote wanakuwaga wakiona tunafahamu.
Oh yeah.
Mimi nataka nikurudishe kwenye ile issue ya
Kwani sorry a little bit. Kwani hapo hapo kwa mama ambapo umesema huwa idanganyi, kuna wengine walishawahi kupelekwa VAR yake ikagoma.
akakataa.
Anasema tu mfano.
Mimi nataka nikurudishe kwenye story ambayo umekuwa unatusimulia kwamba ni mama yake RJ ndiye ambaye alikuja akakwambia nenda Tandale sokoni ukamuulizie mzee Isa Bubu.
Kumbe naitwa Salum.
Salum Bubu, yes. Ulipofika pale unasema ukamwambia mimi ni mtoto wako.
Yes.
Akakupa shilingi 200, akakupa na mchele.
Yes.
Lakini hujatuambia situation ambayo ilitokea pale, kwa sababu kikawaida kama ambavyo wewe unasema hapa umeambiwa una mtoto lakini wewe mwenyewe hujamuona, hujathibitisha, though mama tayari kathibitisha. Ina maana hata yeye pia lazima kulikuwa anatakiwa kupata uhakika kwamba ni mtoto wangu au si mtoto wangu. Na mama nakumbuka kwenye cha kijani alituambia kwamba baba yako wewe ulimjua baba yako ukiwa na siku 40, kwa sababu baba alikuwa anakuja kukuona. So nataka kujua situation ilikuwaje.
Yaani alikuja
Mara inji sana. Yaani unajua ni kitu ambacho unajua mwanzo mimi nilipoanza pale nilipoambiwa nilipokutana nini, kwa sababu yule alikuwa anauza mchele kule Tandale.
Tandale.
Nikaona kama baba yangu anauza mchele. Mimi najua utoto unapokuwa. Kwa akili yangu iko bado kwa Mzee Abdul, na kama Mzee Abdul Mnyamwezi. Ana magari. Sasa Mzee Abdul alikuwa mjua ana hela yule. Alafu alikuwa Kariakoo star kweli kweli Mzee Abdul. Unaona bwana? Kwa hiyo nikaona kama yani hapana. Unajua? Na mimi mwenyewe akili yangu kwa bado kama mimi Mzee Abdul huku nitaenda nitapiga hela lakini naenda kwa Mzee Abdul. Lakini kwenye kukua nakaa naona namna ninapokutana ndugu zangu, na mimi nimegundua sana kupitia ndugu zangu kina Ricardo Momo, kina Santos, nimegundua ni hivyo. Na vizuri kwa naye unajua kwa mkubwa mimi sasa hivi na miaka 32. Naona kabisa kama ndugu baba mimi ndugu zangu hawa. Unajua vile. Na hivi na hivi na hivi na sasa kumwambia mama ikafika mpaka time kumwambia bwana mama ndugu zangu wa ndugu yangu atajua mwenyewe sasa kama tabaki hivyo hivyo.
Oh yeah.
Mimi akili najua kabisa ndugu zangu mimi nikiangalia kabisa. Hata siku tulizungumza nafikiri kama mwaka jana.
Oh yeah.
Nadhani sio mwaka juzi sikumbuki.
Kuna ndoa
Nadhani na maana kama
Meneja wako Salam kuongea kwamba Diamond atafunga ndoa mwaka jana, na hiyo kufunga ndoa mwezi wa 7 kulikuwa tayari mpaka kuna grupu ambalo lilikuwa linajadili masuala ya ndoa, lakini sijui ilitokea nini, gia ikageukia angani na vitu havikutokea kama vile ambavyo ilipangwa.
Yes. Yes. Yes.
Kitu gani ambacho kilitokea sofa mpaka ndoa haikuwa kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, though mpaka mahali ilikuwa
Yes.
Kia mke kaondoka mzee, unaona sasa vile mawimbi.
Kiukweli nilikuwa naoa jana kabla ya kabla ya uchaguzi, kabidi na iende baada ya uchaguzi, nishanunua mpaka gauni.
Oa, antena.
Tu.
Yeah, gauni la bi harusi ninunua takriban dola 7,000 na nafikiri that's milioni 14 na kitu nadhani. Umeona bana, na yani nilikuwa kitu shapanga, lakini sasa kilichotokea kiukweli, mwenzangu alikuwa na wivu sana. Ana wivu sana. Sasa unajua mimi kazi yangu nikaona, hapo tena nakumbuka siku moja nilienda katika shughuli ya Zuchu. Nilienda kwenye shughuli ya Zuchu ile. Nikawa nacheza pale na Wema, nikacheza na Hamisa, akaanzisha mtiti, mdangaji mkubwa wa Instagram, unataka kufanya vitu gani? Unajua ananiambia wewe unafanya vitu vya bana, unazalilisha. Nikaona ndo hii swali nitaliweza kweli? Mimi nilitafakari kwa mara mbili. Kwa sababu mimi akana sana kina Wema pale sikuwa nachukua issue hii hivyo. Nikaona watu kama sisi ni kama familia tu. Sasa kama ndugu yangu, nikaona hii maswali restriction ni ngumu sana mimi, nikaona hapana, siko tayari kwanza. Unajua? Nikaona sasa kazi yangu ya muziki ilivyo na shughuli zilivyo, nikaona kama da pengine nataka nipate mtu ambaye anaweza akanielewa. Kama kila siku nimekutana na Wema, mimi nikacheza naye, usifikirie labda ni mwanamke wangu. Kwa nimecheza na Hamisa leo ni mzazi mwenzangu kiroho safi tu, alafu katika industry zilivyo kama msanii, hatutaki kukutana na mtu tukamkunjia, lazima uoneshe kama una noma naye. Sasa nikaona mwenzangu kiukweli alikuwa ananipenda sana, alikuwa mzuri sana, mzuri sana.
Kwa hiyo alikuwa ni kwamba no longer.
Sana. Nakuja tamu. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana, mzuri ni mzuri sana. Ndio maana nikisema kwa mzuri mzuri sana.
Wanahangaika mwanangu. Ah, nipe shike mwenyewe bwana.
Sana, yani sana nikikwambia sana.
Mimi nimepita mkono
Na anajua kuishi, au anajua kina niliu kama familia anajua kuishi nao sana, ni mtu ambaye ana makuu.
Wakamba.
Bwana ni mkali sana. Alafu nilianza kumtongoza tangia mwaka 2013 akanikubalia mwaka jana.
Asante.
Tangia 2013. Kanizungusha mpaka imefikia kama mwaka, nafikiri mwaka jana. Si mwaka jana, nafikiri mwaka juzi hivyo. Sasa ile swala la wivu kiukweli na mimi nilikuwa nampenda sana. Wivu sasa ule kiukweli ulikuwa ni mwingi sana. Sasa mimi naogopa pia, nikaona sije nikaenda nikamdisappoint mtoto wa watu. Alafu tena nikasema leo hii hapa tufahamike kwenye mitandao. Anasema huku chini kwa chini tunachambaa. Tukishafahamika kwenye dunia ataanza kuandika kwenye jua nake na caption zao. Inshallah yote heri hivyo siku ataishi. Unakuja kwenye page yako unatukanwa, unamzalisha mwenzio, una sasa nikaona ehe.
Tusifikie huko.
Sasa wanajua.
Eh.
Ukicheka sana na kima, ukicheka sana, nasema ukicheka sana na nyani, ndio unavua, unajua
Kwa
Unajua zile
msikitini, unajua vitu hivi. Sasa mimi
Turudi kwenye caption hii nyingine. Msikitini tena.
Sasa mimi nikaogopa kwamba pengine nikaona kama da nisije nikawa nafanya vitu pengine masikia Mungu sasa nikaenda ndio vikaniua karia yangu.
anakupata mpaka msikitini.
Eh.
Nikaona bora mimi nibaki nikae tu kwa single, hata kesho nikionekana amekuja mzazi mwenzangu kunitembelea haina shida, hivi.
Awe free na nini.
Lakini ikionekana kwa mzazi fulani pengine kile ninachokifanya kwa kazi yangu ya muziki, nitashoot video na mtu, nitacheza naye kwenye video labda video mpo bichi, nitamkwaza, ataenda kuandika kitu kwenye mtandao kama da haya kweli magumu nayopitia.
Utamkwaza.
Wanawake wenyewe ushirikiano. Akionekana mwanamke anateseka, wanakushambulia.
Kama tena support eh.
Na ndo mashabiki zako pia.
Kama si anakutana navyo hivyo.
Na ndo mashabiki zako pia.
Mwanangu hatuna kitu fani tu boda boda. Unajua? Mimi mwenyewe mtaenda kumfuata Lukamba na mambo gani unafanya kwa mtoto wako? Anaambia bro haiko hivyo.
Eh.
Unajua kwa makini. Kwa hiyo nikasema nisije nikajiingiza kwenye mambo sasa.
Eh.
Na mimi unajua nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye record label. Mimi nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye kuuza kazi zangu kwa muda mrefu takriban miaka 10. Hauwezi kuamini kuanzia baada ya miezi kama mitatu sasa hivi ndio naanza kuwa huru na kazi zangu. Mimi kazi zangu nilikuwa mwanzo contract, nilikuwa na contract ya ambayo nikikwambia wewe sasa kama msanii yote kwenye nchi angekubali. Mimi niliishi nao fresh tu na mapato yangu mengi yalikuwa yanaenda huko. Nimeishi fresh tu. Kwa sasa hivi ndio naanza sanaa yangu. Nikasema ndio naanza sanaa na sasa hivi nimetarget dunia kweli kweli. Yaani nimetarget kama mawe nitadondosha kidunia. Lazima dunia nivume. Yaani yule mwanamuziki wa dunia akina Rihanna kina nani wote ananiambia raundi na sasa hivi ile unajua kule kuna mambo mengine ambayo sometimes anasajabisha. Nikaona ndio nitachambwa. Bwana nikaona mimi nampenda kweli. Najua ananipenda sana. Lakini nikaona kipindi hicho tu pause. Akamind akanuna na pengine anasikiza sasa hivi. Kwa sababu yuko sasa kwa wazazi wake wa nini.
Oh yeah.
Mama akamind Kuona wewe wazazi wake wananionaje, sisi tushapeleka barua, tushazungumza, kila kitu, tunaonekanaje, naonekana sijui mimi kama nimeingia katika jambo ambalo umenitia nifedhehesha.
Yeah.
Lakini nikakaa na mama, niko mama nakuelewa, natamani sana mimi nioe, na mimi natamani nioe. Lakini nahitaji kwanza yeye anielewe. Anatakiwa ni mtu anielewe kwa sababu mimi nilivyo, kazi yetu sisi ni ngumu sana. Na sio kila kitu unafanya unamaanisha au unapenda. Kama siku hizi kwenye show nakuja na wanawake 10, 20, sio kama eti wale wanawake anafanya nao vitu vya ovyo, hapana. Kutafuta clip tu onekane naye ikipostiwa, bwana, kuna mnyamwezi mmoja akija kwenye show anakuja na wanawake. Kutafuta tu vitu. Sasa vitu vile nisingeweza kufanya. Kwa baadaye Diamond angakuzalilisha mwanamume wako. Nikaona ndugu yangu acha kipindi hichi kwa nifanye tu nyimbo. Hapa tu nyimbo basi baadaye Mungu.
Mbongo au nje ya bongo?
Ndio nilikuwa nakuja maana sasa hivi bwana Diamond anaitwa Mr East Africa. Uganda pale tumepita, Tanzania tumepita na Kenya pia tupogo. Sasa hatujajua hapa.
Tanzania pia tupo. Kwa tulienda wapi?
Yeye ni ana mataifa matatu.
Asante.
Kwanza Mwarabu, alafu Burundi, alafu Tanzania.
East Africa mule mule
So mama yake Mtanzania, mama yake nafikiri Mwarabu lakini yuko Tanzania.
Visa ya Burundi inapigwa.
Baba yake Mburundi tupo kabisa. Baba yake mtata anaongea kabisa, alisema hata kukuoa hata kukuchezea. Nikawaza huyu mzee atanitoa damu. So nilikuwa na nia naye njema.
So far.
Single. Sina mahusiano.
Shilingi ngapi dakikaje?
Niko tunafanya zangu tu kazi, natoa zangu tu nyimbo. Mwenyezi Mungu akinibariki kupata mahusiano, nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Really?
Tanasha, imekuwaje? Kwa sababu stori zilizopo mtandaoni sasa hivi ni kama mahusiano yamerudi kuwa kama zamani, kwa sababu alikuja mzazi mwenzio wa kwanza ambaye ni Zari, lakini picha zilizokuwa zinaonekana hata mitandaoni zilikuwa ni za kifamilia zaidi, kwamba ni za kiwazazi zaidi. Hakukuwa na ishara yoyote ya kuonyesha kwamba kuna mahusiano kati yenu. Lakini kwa sasa hivi kwa Tanasha kidogo kuna utata ambao unaonekana, hata the way ambavyo mlikuja kwenye pre-party mkaperform pamoja, hata picha ambazo zinaonekana kuna namna fulani inaonekana kama tayari ni kama kuna mahusiano yamerudi kati yenu, sio picha kama ambazo zilikuwa kwa upande wa Zari.
Na mimi nafikiri kulingana na sehemu tulizohudhuria na watu wote ndio zinatafsiri hivyo. Sababu Zari alienda naye kwenye mpira siku zetu tu fresh, enda naye sijui Pepsi, nenda naye sehemu tofauti tofauti nafikiri kuja naye hata hapa. Lakini nafikiri kwa sababu Tanasha ni mwanamuziki na tulifanya naye kwenye muziki, tukaja kwenye muziki wapi pale kwenye pre-party tukaimba pamoja, ikaonekana pengine yule kucheza na nini mtu atafsiri tulivyokuja.
Kwenye pre-party.
Nategemea watu mnakuja vipi.
Okay.
Hicho ndio kinatafsiriwa hivyo. Kwa hiyo sisi tulivyokuja pale kwenye party, na kama wajua sisi kidogo, yani ilivyokuja pale tukaimba pamoja, tunacheza na fanya nini, sio mtu anaweza akatafsiri.
Yeah.
Okay.
All right. Hold up a little bit.
Mapokezi ya
I think let's take a pause for a little bit. Then tushushie kidogo na Serengeti.
Nitaizungumzia tena hiyo.
Yeah, most definitely. And that's what I'm about to do. You already know. You're rocking with the best, huh? So acha kwanza tupoze na Serengeti.
Serengeti Premium Light baridi kabisa.
Yes, talk to them.
Ehe. Bwana ni time ya Serengeti Premium Light sasa hivi baridi kabisa kwa shilingi 10,000 tu unapata ile bucket yako ya Serengeti.
Fungi unakaa nyuma beki sasa.
I will.
Sasa namba ambayo hata inaweza nikapata goli moja pale nikaondoka mtandaoni tena unajua tena siko na shida goli. Nimevaa namba saa ngapi nyuma huko washindaji.
Okay, so kumbuka kwamba siku hiyo tarehe 30 pale uwanja wa Uhuru, kiingilio cha namba ya mtu mwingine na ukalo lako kuweza kupata bonus.
No, so katika tamasha la Wasafi tumewasha na Tigo Dar es Salaam Jumamosi hapa uwanja wa Uhuru. Kwa wale ambao wana mabanda ya vyakula wanaweza wakaipigia hapa namba 0719955966 kwa ajili ya kufanya booking au kuweka nafasi yako ya kuweza kuchukua banda lako pale siku ya Jumamosi. Kwa kama una huduma ya chakula, una huduma ya tofauti katika uwanja wa Uhuru, hakikisha unaipigia hii hapa namba ili usije ukakosa nafasi ya kutoa huduma. By the way, hakutakuwa na ruhusa ya watu kufanya biashara ya vyakula kule nje, kwa sababu naelewa hii show inaanza mapema sana, lakini pia ulinzi utakuwa ni wa hali ya juu kwa ajili ya kuweza kulinda watu na vitu vyao vya thamani. Kwa hivyo ni vema ukachukua banda lako mapema kwa kuipigia hii hapa simu namba 07195955 966. Narudia tena 0719955966 ili kuweza kufanya booking yako mapema. So tunakutana Jumamosi.
Si hapa ndani ya uwanja wa Uhuru, Wasafi tumewasha na You already know.
Tigo.
Kama namuona Khadija atakavyokuwa amenuna, ila huu mtihani.
You already know.
So tulikuwa tunazungumzia issue ya Tanasha kuonekana kama mahusiano yenu yamerudi kuwa pamoja kutokana na picha ambazo zinaonekana mitandaoni, the way ambavyo mliingia kwenye pre-party Jumamosi kuimba pamoja, kucheza pamoja, lakini pia kuna zile klipu ambazo zilikuwa zinaonekana kule sehemu ambayo mlikuwa mmekaa za kina Aristotle. So zilikuwa zinaashiria kabisa kwamba mahusiano kati yako wewe pamoja na Tanasha yamerudi, tofauti na ambavyo ilikuwa kwa upande wa Zari. Picha zilikuwa zinaonekana kama ni wazazi tu, familia, ilikuwa kifamilia zaidi, sio kama ambavyo iko sasa hivi kwa Tanasha na Diamond.
As I said mwanzo, nasema pengine imetokana na sehemu ambazo tulitembelea.
Yeah.
Alipokuja Zari tulitembea sehemu tofauti tofauti, tulienda Pepsi, tulienda kuangalia mechi ya Simba na Yanga na sehemu tofauti tofauti, lakini of course tuko na watoto, tumeenda na watoto, lazima pia watoto wanataka kuenjoy, kuna vitu pale tunawa entertain watoto.
Yeah.
Lakini alipokuja Tanasha nafikiri kwa sisi tulikuwa tuna pre party ile usiku, hawezi kwenda na mtoto usiku. Kwa pengine tungekuwa tuko na mtoto pale, tungekuwa tuko busy na mtoto kum entertain, lakini tukawa tumeenda tu wenyewe na kwa tulivyotoka mpaka pale, na sisi wanamuziki tumeimba na nyimbo kwa nyimbo tukaimba labda kwenye stage na nyimbo ya kimahaba kwa kimahaba kule, inawezekana watu pia wapelekea kuona hivyo, lakini wote ni wazazi wenzangu na nawaheshimu sana na nawashukuru sana kwa kuendelea kuwa wema kwangu, kwa sababu wangeweza kwa namna moja nyingine kuzingua, lakini tumeweka tofauti zetu pembeni. Sisi ni watu wazima, tumeamua kutafuta namna nzuri ya kuweza kuwalea watoto zetu.
Yeah. Yeah.
Lakini pia una video imetrend sana Instagram, video inaonekana kama wewe pamoja na mzazi mwenzako Tanasha kama mpo katika hali fulani hivi ya kimahaba katika pre-party pale Elements.
Ndo nasema ile ni party.
Kutoa stejini kama ulivyosema kwamba mmeimba nyimbo stejini, lakini baada ya kutoka pale stejini kuna mengineyo yaliendelea.
Yes, ndo nasema pale unapokuwa kwenye party mnacheza nyimbo zile, mtacheza ukikumbatiana na nini, unajua hivyo. Hamwezi kwenye mpira eti mmekaa mkumbatiana kafunga.
Sure.
Kwa pale inatokea hivyo, lakini wote ni watu ambao nawaheshimu sana na kiukweli mimi nawashukuru sana.
Oh, yeah, kizazi sana.
Na juzi kati tu hapa nyumbani kuna Hamisa pia nafikiri sema tukupeleka tu mtandaoni.
Lakini umesema uko single.
Juzi. Juzi kati.
Umesema uko single.
Yes, mimi niko single bado.
Na kama miezi miwili pia, miwili mitatu nyuma pia kuna picha ambayo ulipost kwenye page yako ya Instagram ya mtoto wa P-Funk, namzungumzia Patricia, ambapo baadaye uliweka, I mean, picha caption yako ilikuwa ni kama vimikono fulani hivi vya kushukuru. Then baadaye kulikuwa kuna comment ya Lukamba, lakini pia kulikuwa kuna comment ya Director Kenny wanasema Shemela. Lakini baada ya hapo pia posti za Juma Lokole ambaye inaaminika ni moja kati ya watu ambao anajua vitu vingi sana kuhusiana na Diamond pamoja na familia ya Diamond, akaanza kuposti picha za yule mwanamke akiwa anampamba sana, so ikawa inaonekana kama ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, na ilikuwa inasemekana hivyo kwamba kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea kati yako wewe na yeye baada ya interview ambayo alikuwa ameifanya Hamisa, kuonekana kama ni watu ambao mlikuwa na ukaribu, so akawa amekublock kila sehemu, na ile kuposti ilikuwa kama njia ya kutaka kuomba msamaha ili mambo yaendelee kuwa kama zamani.
Yeah. Oh. Hapana, kwa bahati mbaya mimi yule tulifahamiana tu kikawaida na hata tukaanza kufahamiana naye sikuwa najua kama alikuwa ni mtoto wa P-Funk pia. So na hata baadaye tulikuwa tuna mahusiano, tulikuwa na mahusiano kabisa. Hata ile post pia linaomba ni mpost tu, anafanya model nini akaomba ni mpost apate followers na nini hivyo, kwa sababu nipate fan base ya huko. Basi nikampost kama kwa support wakina wanawake wengine waendelee katika tasnia zao. Hatukuwa na mahusiano kabisa, lakini unajua mimi nimekuwa katika mazingira ya kuwa na mahusiano ambayo yanafahamika public. Sasa nafikiri watu walimisa wakajua labda ndio pengine mwatambulishia mtu kwenye mahusiano yangu, na pengine watu wakapenda labda iwe hivyo, lakini hapana, ni mtu ambaye anaheshimu kazi zake, tunaheshimiana, hatujawahi kuwa na mahusiano yote.
Comments za Lukamba pamoja na Director Kenny Shemela na posti za Juma.
Hao ndo ni miongoni mwa watu ambao pengine wanatamani kuona mimi niko kwenye mahusiano.
Watu wake wa karibu hao.
Na mimi kiukweli sasa hivi natamani pia kuwa kwenye mahusiano, lakini ndo bado. Mwanzo nilikuwa nataka niwe single sana, lakini sasa hivi natamani kuwa kwenye mahusiano serious, natamani niwe kwenye mapenzi. Natamani niwe na nikimaliza kazi zangu nimekaa ndani na mwanamke ambaye nampenda. Natamani unajua mimi nikiwaga kwenye mahusiano na spoil sana mwanamke. Nikiwa nacho sijinyimagi kukitoa. Ni mjinga sana, yani nachunwaga sana. Na mimi sikuchunwa, naongea kweli. Kukaa ndani kuangalia movie za Kihindi, najua vitu kama hivyo. Na mimi natamani kuwa kwenye mahusiano serious. Lakini nikipata sawa.
Utaratibu ambao umeuanzisha tangu mwaka jana 2020, wazazi wa wenzako wanakuja na watoto wanakutembelea. Tumemwona Tanasha pia naye amedondoka hapa Dar es Salaam.
Ukasema tena pia mlishapanga na Hamisa pia mlete mtoto. Plans zikoje? Je, Diamond Platnumz anatamani baadaye kuja kuwa na watoto wake wote katika familia moja?
Kiukweli natamani, lakini wazazi wa kike hawezi kuruhusu. Unajua wazazi wa kike walivyo.
Mbona kina Didi wanafanya?
Sasa unajua sisi sijui mimi of course mimi napenda niishi watoto zangu wote. Yaani ningekuwa uwezo wangu niishi watoto zangu wote. Lakini najua hao ni utata hapo kwa wazazi wao. Unajua na kiata serikali pia wataambia watoto wadogo waruhusu. So naona kwa nini tusionekane tunagombana?
Oh yeah.
Akinipa nitafurahi sana.
Oh yeah.
Akinipa kina wanangu.
Lakini hatujamaliza upande wa mahusiano.
Sasa.
Hiyo ilikuwa ni upande wa Patricia.
Yes.
Turudi posti ya Septemba 18 ambayo ulikuwa umeposti clip ya Mimi Mars kwenye page yako ya Instagram. Alikuwa akiimba ngoma yako wewe pamoja na Zuchu ambayo mlikuwa mmeshirikiana, na caption ambayo ulikuwa umeiandika pale ilikuwa inaashiria ni mtu ambaye ulikuwa unatamani kuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Na hiyo caption ambayo ulikuwa umeiandika kwa sasa hivi ukienda kwenye page yako ya Instagram umeibadilisha, sio caption ile ambayo ulikuwa umeandika mwanzo. Lakini pia vitu vikaendelea mpaka Septemba 23 ambapo ilikuwa inaonekana kuna clip ambazo umeziweka kwenye Insta story yako, mko mna swim, na ilikuwa inaonekana ni eneo la sehemu ambapo wewe unaishi wewe pamoja na Mimi Mars pamoja na kina Hanstone.
Yes.
So ilienda viral sana, watu wakawa wanazungumza pengine kile ambacho ulikiandika kwenye caption kwamba ni mtu ambaye ulikuwa unatamani kuwa kwenye mahusiano naye kwa muda mrefu imeweza kutimia baada ya ile post, ndio maana watu wamekuja kuona vitu kama vile, na ilikuwa ni asubuhi ile mapema ya mtu ametoka nyumbani anakujaje kuswim asubuhi saa 4.
Ile post ilikuwa ni promotion tu ya nyimbo kwa sababu alikuwa amecheza clip ya nyimbo. Sasa mimi kuonesha appreciation zangu kwake, na ilikuwa tu, haikuwa serious, ilikuwa kitu cha part of promotion. Nilijua tukiweka watu watazungumza nini na nyimbo yangu itaenda. Ndio kwa makini, lakini mtu ambaye namheshimu Mars, na baada hapo shakubatika kuja nyumbani pale, mimi na studio. Nyimbo zangu zote alikuja pale. Wasanii wote wakijaga wakubwa na anarekodia pale. So naye alikuja pale, rafiki alikuwa na Stukiz, kuna baadhi ya nyimbo pia tulikuwa anafanya fanya pale. Na siku hiyo si tukirekodi wasanii sometimes inaenda mpaka alfajiri. Yaani mrekodi mpaka kunafika alfajiri. So baada hapo pale nyumbani kwangu kuna swimming. Sasa mnaweza watu wakamaliza kurekodi wakaondoka, wengine wakasema watu wakaswim na nini, kwa sababu unajua ni vijana na mimi jimbo langu liko huru bana, halina mgombea, halina mbunge yote. Kuna maana sina yale makatazo sana ya kwamba njoo lale juu, unajua vile mimi hivyo. Kuna maana watu wawe free wakijiga pale na kama ni wanakuwa free tu, kwa sababu mimi niko free nyumbani kwangu, sina restriction sana hivyo.
Oh yeah.
Haikuwa na ubaya yoyote, ni mtu ambaye namheshimu, dada yake namheshimu sana.
Kwa kuna collab
Na kuna nyimbo amefanya pale studio.
wewe na Mimi Mars.
Kufanya nyimbo sio lazima amefanya na mimi.
Lakini mimi alisema mna collab. Ilikuwa ni collab.
Mimi alisema kwamba kuna collab inakuja kwa nani na yeye.
Ana nyimbo yeye pia tutafanya na mimi.
Mtafanya.
Ya tumefanya na mimi. Sasa nyimbo sababu nataka hivyo. Unashambulia. Okay, tumefanya nyimbo. Unajua naogopa sana nikifanya nyimbo na mtu kusema kwa nimefanya nyimbo kwa komiti hiyo. Kwa sababu kesho na kesho sipotoka wataanza kumuuliza kwa nini hajatoka? Sina nini, najua hivyo hivyo. Kwa hiyo naachaga kama naificha ili itapotoka ndo siwe exclusivity yake, maskini Mungu. Unaelewa?
You already know I like that.
Nimependa hiyo.
Watu wengi katika mitandao ya kijamii walikuwa wana connect vitu vingi sana kutokana na the way ambavyo umeiposition brand yako. Kuna vitu vile vitatu nataka nivisikie kabla sijaja katika swali langu ya.
Yes. Karibu.
Kwanza, the way ambavyo umeweza ku shape game, umeweza kufanya mambo mengi sana, na hata the way ambavyo biashara ambazo unafanya nazo somehow someway ni kama vile zinaonesha Diamond kuna vitu anahitaji aweze kuwa navyo ili kuendelea kufanya kazi zake za kimuziki. Sometimes inaweza ikaonekana ni kama show off or anything of that sort. Mara nyingi sana tukiachana na issue za corona, umekuwa overbooked, naweza nikasema ni mmoja kati ya artist ambao unapata bookings nyingi sana na zingine ni back to back, nenda rudi zinakuwa nyingi sana.
Sana.
There was a time kulikuwa kuna plan ya kuwa na private jet ambayo ukipata bookings zako una fly to immediately na your team, your security guy, watu wa cameras, watu ambao unakuwa nao, kwa sababu pia kubook ticket kwa muda mchache na timu ya watu wengi pia na yenyewe ilikuwa ni hassle sana.
Yes.
Plan hiyo ilifikia vipi?
Kiukweli hata juzi kati kwa tunazungumzia ilikuwa imefika kwenye time, unajua wakati mwingine sisi kama binadamu hata kama tumetokea kwenye umaskini, kujipa moyo lazima iwepo. Lazima una ndoto, sio ikifika kipindi fulani mimi nitasave niweze kufanya kitu fulani, niweze kumiliki kitu fulani. Ukiwa hauna hizo ndoto, kijana mwenzangu, nakusiwe nazo. Ukipanga kupata 100, basi ukikosa kosa utapata hata 50. Ila ukipanga kupata 1 utaisha kupata 0 au usipate kabisa. Kwa ina maana kuwa na plani hizo, na ilikuwa mimi sikudanganyi, sijui kama swala la corona, nilikuwa nataka mpaka mwaka huu ikifika niwe na jet yangu. Na nilikuwa naona kabisa na kila sababu naweza kununua hiyo private jet yangu. Sio kwa makini.
Jana, alafu unapofika sasa hapo unasema okay, nanunua private jet, alafu unazunguka nao kwenda na wapi? Na kuna mambo mengi sana, na mimi sinuagi vitu kwa show off. Kwa sababu napiga mahesabu nasema okay, unasafiri kila siku kwenye ndege, unalipia kwenye ndege hela nyingi sana. Sasa kwa nini usifanye ukanunua jeti yako? Ukipata jeti yako, kuna jeti zipo nyingi sana, watu wakisikia ndege wengine wanashtuka sana. Of course ndege ni gharama, lakini ukiwa na system nzuri, watu wazuri wa kukushauri, mimi yani kibiashara, hata ningeamua kusema nichukue mkopo tu, nikichukua mkopo ningenunua. Zinapata dola milioni 5, dola milioni 4 zinapatikana. Shalitoa, kumbuka ile kipindi ilitoa ndege na salamu ilikuwa dola milioni 4.5 nafikiri.
Yeah.
Dola milioni 4.5. Sasa dola milioni 4.5 means something that I can afford. Unaelewa, na ni kitu ambacho nikisema nikitaka kufanya nafanya.
Yeah. Oh yeah.
Share kwa makini, lakini sasa usifanye tu kwa sifa kuonekana tuna jeti ili iweje, una plani nao gani?
Yeah.
Nimekuja kuna kipindi mimi wakati nimeshatoa deposit ya Rolls Royce, ndio kipindi corona imeshamili, nimeshalipia Uingereza, natakiwa niende nikaiangalie. Niko Paris, Rolls, nimeshalipa, nimetoa paundi 10,000 kama kishikizo, ilikuwa nauza paundi 159,000 na 49, kama ni 450 hivi. Sasa unailipia afu kasema Mungu wangu, na nimetoa deposit afu natakiwa niende, alinifanyia Meru, mume wake na nzuri ule House of Beauty na Justin. Shalipa paundi 10,000 kama kishikizo, atakiwa toke Paris kwenda kuitazama, corona imeshamili, sha kwa makini. Hawa huwezi kwenda kule, unatakiwa mrudi Tanzania, mnakimbia mrudi Tanzania. Afu situation haieleweki, boda zote zimefungwa, anasema utanunua Rolls Royce kama ni 450 mpaka uingize Tanzania, mpaka uje kuclear kila kitu, mzee wangu haitofika kama ni 650, yani hiyo mpaka imekaa pale Mbezi. Alafu corona imeshamili, hakuna show, hakuna vitu gani, utaishia kuuza kwa milioni 30. Nikaona akili ya kijinga sana. So nikafanya vitu vingine, ndio maana nikarudi, nilikuwa nafikiri kutoka masaa corona ndo nikanunua hoteli na nini.
Oh yeah.
Shida kwa makini sasa kununua hoteli ni kubwa kuliko kununua Rolls Royce. So ni mipango, usifanye vitu kwa sifa, kwa show, kwa sababu watu wanataka kuonesha. Je, hicho kitu kitakusaidia wewe na kitaweza kuwasaidia vijana katika kuwawezesha kupata ajira na nini? Shida kwa makini.
Yeah.
Sasa hivi namalizia renovation ya hoteli yangu, ikimalizika nitawaajiri vijana tofauti tofauti, nitaajiri wapishi, nitaajiri watu maana. Unajua kwa makini. Inatengeneza mazingira, nitaongeza idadi ya kulipa kodi. Yaani unafanya vitu, usifanye vitu kwa sababu tu ya show. Tufanye vitu kwa hakika. Alafu mimi siishi maisha ya kufeki. Mimi nishamaliza maisha ya kufeki. Chini hapo naongea na hata vitu vingine sitaki.
Mimi nataka nifahamu, umesema kwamba Rolls Royce, the private jet na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi katika mitandao tumekutana na nyumba ambayo unaishi pale inauzwa. So far wanasema wewe pamoja na mmiliki wa ile nyumba ni kama jamaa hataki wewe ununue ile nyumba.
Hapana, hapana, nikwambie ukweli.
Hebu ongea ukweli kuhusiana na hilo.
Mwenye nyumba ile mwenyewe anapenda sana mimi ninunue ile nyumba. Sana, ni rafiki yangu sana. Hata yeye anapoona nilimuuma sana pale nilipata kaniambia jamaa mdali kakosea kupaswa kuongea vile. Nikwambia usijali bro. Sio kama kitu ambacho mimi sio kitu kimeniuma. Kwa sababu everybody knows that not my house, sio nyumba yangu, nimekaa pale na mwenye nyumba na kila haki ya kutaka kupauza pale. So tulizungumza mimi na yeye katika maelewano, akaniambia bwana nikuuzie na nini. Sasa kila mtu anakuwa na ndoto ya nyumba ambazo anataka kuishi. Mimi sitaki kuendelea kuishi pale, nataka nikitoka pale na mimi sehemu nyingine ya kuishi. Yaani kuna dream nyingine ninao kwenye kichwa. Mwanzo wakati miaka nyuma nilikuwa na dream ya kukaa Tegeta, kafika time nikaona hapa Tegeta sasa hivi nacholeka. Nikasema sasa hivi nihame nikae sehemu nyingine. Sasa nyumba ambayo naijenga dream house yangu kipindi kile singeweza kukamilika. Sasa nikasema niendelee kukaa Tegeta. But nasubiria mimi najenga, nyinyi mtaona tu, watu hawajui hilo. Ibidi nitoke pale nihamie pale nikae maisha ambayo watu wageni wanakuja kina Koffi Olomide unapeleka Tegeta, nyumba baba kipindi ilikuwa ni mbovu, aibu. Kwa hiyo kuna vitu kwa bidi uvifanye kwa. Nikamia pale, nimehamia pale kwenye muda ambao niko pale nikawa niko natengeneza sehemu ambayo nataka mimi kuhamia kwangu. So watu wataiona sehemu nitayohamia. Na sinaga mchezo, wanajua kabisa nikisema nafanya kitu nafanya kitu.
Oh yeah. Vitasa vya gold. Vitakuwa vya diamond sasa hivi. Watu again kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo umesema you can afford kununua private jet. Watu kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanautaja utajiri wako na nadhani ulikuwa unaona numbers zile B's kadhaa, vile ambavyo ilikuwa inaripotiwa kwenye mitandao ya kijamii ndio iko sahihi hivyo, over 10 B's.
Wanataja wrong. Wanataja wrong, hawajui kweli mimi thamani yangu iko vipi. Si wanataja wrong wale. Wanataja wrong. Haiko hivyo. Kwa sasa ujue hivi vinaandikwa na watu ambao huwezi kuvipinga au vibaya, hauwezi kutofautisha nao.
Yeah.
Na sio sifa kwa sifa eti mimi na hela. Sifa kwanza kama kijana ni kuonesha kama ni je, umewapa fursa vijana wangapi? Je, watu wangapi ambao unawapa opportunity na wafanikiwe? Sipendi kujisifia kila anachoandika net. So, kuna wasanii hapo Nigeria ambao wanajifanya wana hela lakini wanzidi mimi hela. Wanzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia wanzidi hela, wanzidi hela kabisa.
Mimi nikikwambia mishahara ambayo nalipa kwa mwezi is a lot of money, my brother.
Na uzuri tarehe ndo hizi.
Ambao yani siwezi
Uzuri tarehe ndo hizi.
mishahara ambayo nalipa kwa mwezi, kodi ambazo nafurahia kuwa ni kijana wa Tanzania ambaye analipa kodi sawa kikweli kweli. Hayo bwana, kwa nilipotoka pale nimefika sasa hivi. Mimi si unaona kwa mfano kama cheni. Sasa hivi nimeagiza cheni zingine. Cheni mimi thamani zangu za cheni tu zile zina takriban, I don't know, shilingi ngapi. Shughuli shenda kama mara nyingi naona cheni ninatumia dola 150,000, dola, yani natumia share kwa makini. It's not something ambayo I'm sana ushamba huo. Mimi mtu wa kuinvest kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Ukitoa hiti isipokubali tutavaa cheni. Sio kwa makini. Kumi na ukiangalia wasanii wanatoka wananunua virozirozi vya uchwara wanafanya hivi nini, na waangalia mimi naona wanizidi mimi riski wale. Nawaambiaga ndio maana mwisho wa siku umetaka kufanya vitu vya sifa, ushika kwa makini. Huko nje tunawaona. Hata Ulaya pia Marekani kuna wasanii ambao kuinvest. Tazama kina Jay-Z. Jay-Z sasa hivi atoe nyimbo, ameinvest kana kwamba hata asipoimba anaingiza hela nyingi. Tazama watu kama kina mimi. Mimi ndo watu wangu na watazama. Kwa hiyo nikisema kuna kitu nakifanya, unajua nishakuwa na uhakika nacho, na invest na kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa mfano ilipofika, kwa mfano kama mwaka huu nimesema mwaka huu, mwaka jana nimefanya investment nyingi. Investment mpaka sasa kuonekana changanyikiwa, ndo zitanitoa damu. Mwaka huu nimesema ni mwaka ambao nitajibrand kama msanii pia sana. Mwaka huu kwanza kuanzia convoy yangu itakapokuwa ni tofauti. Vitu nitakuwa navika kwenye shingo na yani nyumba ndaishi ni iwe tofauti, kwa sababu ukifanya vile vitu ufanye kwa sababu sometimes pia show unafanya kwa sababu ya kukuza na kuipa heshima industry, ila ni mbaya ukifanya ukiwa hujajiwekeza kiukweli kweli. Ndio maana umeona imetokea corona, mimi sina pressure, tunafanya Wasafi, tumewasha kiingilio hamna pale, kiingilio bure pale, watu wanakuja bure, lakini kila gharama tamasha moja inakosa sasa takriban milioni 100 kila tamasha moja, na tunafanya shafa mikoa mingi, na tunaenda kufanya Dar es Salaam, na story itakayoandikwa pale itatokea na itakuja itokea mpaka tuifanye sisi tena wenyewe. Kwa ina maana nilichokifanya kwanza nilijizatiti kwenye uwekezaji ili kesho na kesho kutwa hata ikitokea sitopata.
Yeah.
Mimi nilikuwa nikienda kwenye show, mimi silipo chini ya dola 70,000. Yaani nimekuonea huruma sana dola 50,000. Ndo nakuja kwenye show. Yaani hiyo kauki, yaani ndo nakuja kwenye show. Kwa hiyo ukisikia nimeenda sijui wapi, si South Sudan nimeenda wapi, siendi kinyonge. Naenda kidesign. Sasa booking zangu ulikuwa ukiziona zile mashow yangu yale mzee wangu, ukiona show 10 na maana pesa isha dola 500,000. Bila kitu. Endorsement zangu ukitaka nikwambie, si endorsement zangu nitakwambia. Endorsement zangu mimi mshahara wangu kwa una simu yangu hapo. Nita simu yangu. Endorsement yangu mimi, achana na shows hapa na endorsement yangu tu mimi tu, achana na investment yangu. Endorsement zangu mshahara wangu kwa mwezi chini ya milioni 200.
Kwa mwezi
Kwa mwezi. Si chini ya milioni 200 endorsement zangu hizo msanii.
na inaenda kwa miaka miwili mitatu hiyo contract.
Mshahara miaka miwili iko tofauti mingi na kiasi utazidi kulipa. Natumia siwezi kuonyesha kwenye naniliu. Nitakupa tu kwa na sasa hiyo isingekuwa hivyo sasa hivi ingekuwa ishafika mbali sana. Ngoja kidogo hapa. Kutoka kwenye endorsement zangu na kusomea. Mimi niko na chat na Postati tunazungumzia masuala ya okay. Hapo taangalia kwa sio taja kwa mwaka. Kwa kila mwezi walipa milioni 222,666.666. Hiyo kila mwezi. Sasa kwa wiki naingiza milioni 55, hiyo endorsement tu zangu 55,600,666. Sasa na kwa siku 7,952,000 sasa tatu sama hivyo. Sasa na kwa lisali moja 331,000 kwa sekunde kama shilingi 6,000 kasoro kila sekunde ukisikia ngwe.
6,000. Eti kila sekunde ngwe.
Nikuonyesha. Tarehe 23 kama sasa something ambayo
Tarehe 23.
Juzi kati.
Yeah.
Tarehe 23 ni lini?
Unaelewa? Hizo endorsement zangu tu, na mwaka huu sijiongezee kwa sababu sasa hivi kuna endorsement zingine zinakuja ambazo hatuja kuzitangaza.
Ni juzi kati.
Mimi kuna balozi wa simu pia nakuwa, kuna balozi wa TV nakuwa, kuna balozi wa vitu vingi sana vya kwamba sijafanya, vya vitu vingi.
Yeah.
Kwa sababu nimeamua kuchukua muziki wangu kama kazi, nimeamua kufanya kazi kwa umakini na kuchukulia kama biashara, kama yani nimeheshimu kazi yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia watu wa Nigeria wakiwa hizo, sijakutajia show zangu hapo, sijakutajia investment zangu za vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo nikiona wa Nigeria wanaweka hivyo naona watu wa sifa watu.
Kuna CEO hapo ya uzuri amekuja na kabegi. Kibegi kinaweza kikafunguliwa muda wowote.
Kwa hiyo wanayoandika ile sio wanaandika, na nao wanaenda katika top 10 zao za Afrika, na wanaandika zingine wanaandikia na wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Lakini kuna watu wanaandika hapa, najua kabisa hamna kitu chochote.
Oh yeah.
Okay.
Tanzania tuko vizuri, hatuko vibaya sana.
Oh yeah, kizazi sana.
Tanzania sio wanyonge.
Kizazi sana.
Umezungumzia issue za vyeni vyeni hapa, na nadhani siku mbili tatu nyuma mpaka sasa kuna clip ambazo zimekuwa zinaenea sana mitandaoni ukilinganishwa cheni ambazo umevaa na cheni ambazo wamevaa moja kati ya watangazaji kutoka Wasafi Media, na imekuwa inazungumzwa hivyo mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. As long as uko hapa leo, unaweza uka clear the air kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa inaendelea.
Nani?
Alia.
Mtangazaji wa hapa.
Yes.
Unajua popote unapokuwa kuna mwanamke pengine anaweza kuonekana labda ana nafasi fulani, na mimi sionekane mtu tuko single, lazima watu watazungumza. Atasema nafikiri sio yetu, washasema katika watu tofauti tofauti, kama nasikia fulani anatembea na fulani, fulani anatembea na fulani. Ni vitu ambavyo vipo na watu wakijua busy wa akili yao sasa ilivyokuwa, watu wanaona kabisa kama si atakuwa pale kiongozi na mtoto si uko pale. Kwa nini ninavyomjua Diamond ya kitaalamu tu haiwezekani, unajua hiyo. Lakini na ukiangalia hata zile cheni na milioni hiyo picha, cheni zake na cheni zilizovaa mimi tofauti kabisa. Tofauti kabisa, ukiangalia ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wamheshimu na sisi tunapenda kazi anayoifanya kama kwenye media, na hakuna kinachoendelea kama hivyo.
You already know.
Yeah.
Again, kwenye issue za nafasi ambayo umeitengeneza kwenye muziki, kuna debate ambazo ziko na kila mtu ana ruksa ya kuwa na mtazamo wake.
Sawa.
Mmoja kati ya mtazamo ambao upo, Diamond anahitaji heshima ambayo inabidi iwe ya milele au heshima kutokana na mchango wake kwenye muziki. Ameshafanya mambo mengi, hatuwezi kuyaongea yote hapa, lakini kwa kile ambacho kimefanyika hivi karibuni Sudan kule, kujaza uwanja mkubwa kama ule, zaidi ya uwanja wa mpira, kama viwanja viwili vya mpira, watu zaidi ya 100,000, hiyo yani sio kitu kidogo kabisa, na rais wao akaja na kila kitu. Unavyofikiria wewe, na bila kuiomba au kushurutisha mamlaka, unahisi kuna heshima fulani unaikosa au kuna heshima fulani ungependa kuipata probably kutoka katika mamlaka husika au serikali?
Mimi kwangu mimi napenda tu nchi yangu iheshimiwe. Napenda mimi niwe mfano wa kuleta heshima katika nchi yangu iheshimiwe, watu wa nchi yangu waitaje, waitambue kama kuna nchi inaitwa Tanzania, kama kuna watalii waje, kama kuna fursa zitengenezeke zaidi kupitia mimi. Lakini mimi naona niko sawa tu. Yaani mimi kwangu mimi najiona mimi ni nasibu tu ule ule. Kwa ina maana, lakini faraja yangu ni kuona ukienda kwenye matunzo kule, kama ukiangalia nomination za MTV, siku kuna nomination ngapi? Sijui 5, sijui ngapi. Nataka wajue kuna Tanzania pale kama sio kinyonge. Nataka ukisikia sasa Sudan Diamond alienda kuambia ule ni Mtanzania. Mwanzo ilikuwa Nigeria sana. Yaani ilikuwa ni sisi tunaisha Kenya, Uganda na nini kwa makini. Sasa hivi mimi wale popote wana kitu. Popote. Kwanza mimi nikiona kwenye show za wote wanaogopa mimi, wanataka watangulie waondoke niache mimi. Nilikuwa nataka hiyo kama inapokuja Tanzania ekeni heshima. Nilikuwa nataka hivyo. East Africa sio wanyonge. Nilikuwa nataka hicho. Kingine mimi niko sawa, unajua mimi nimalizika tu.
Oh yeah. Tarehe 30 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam tunawasha.
Tarehe 30 kiukweli ni siku ya kipekee sana. Tutakiwa tuwe tuna watu wengi pia tofauti tofauti, lakini situation kwa Mwenyezi Mungu sisi katubariki hapa kwetu kidogo, situation ya corona haiko mbaya hivyo. Kwa nchi zenye wenzetu ni imekaa vibaya sana. Swala kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru rais na serikali yetu, pengine vitu vingi wanavyovifanya na kazi nzuri wanaoifanya imepelekea kwa namna moja au nyingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutusaidia ili jambo lisiwe baya sana hapa kwetu sisi. Kwa wenzetu huko ni baya. Kuna wasanii wengi wanatakiwa kufika pia wanashindwa hata kufika kwa sababu ya situation, yani kwa nchi za wenzetu huko issue haijakaa sawa. Lakini watu wafike, na kuna wengine of course watakuja, sio kama ndio hivyo tukinyonge. Itaanza asubuhi pale saa 6 mpaka saa 6 ni asubuhi, saa 6 itaanza alfajiri actually kukimbia.
Yeah.
Performances zinaanza saa 6 mpaka saa 6, tuendelee zaidi ya hapo.
Okay.
Tuje tuimbe. Nataka niingie na intro kitofauti sana. Nataka nifanye show ambayo sija kufanya, nilikuwa nafanyaga zamani. Unajua hapa katikati kumekuwa kuna show fulani za vibe wote wote, sipo kwa sababu yote Dar es Salaam. Baya kabisa, kuanzia interest yangu, muonekano nitakuja nao pale. Ni siku kubwa kwangu mimi, ni holiday. Watu wamekuwa wakitusupport sana. Watu wamekuwa wakisupport sana Wasafi Media, wanaisikiliza sana. Tumeenda Gongo la Mboto juzi pale ni hatari. Tumeenda sijui Kinyerezi, sijui tumeenda Mbagala, kila tunapoenda mapokezi ni makubwa.
Yeah.
Hawa watu sisi tuwalipa kitu gani? Licha ya kwamba tunahakikisha kwamba media yao inakuwa sehemu ya wao kutatuliwa changamoto zao, kupata fursa.
Kupata habari kwao na kuburudika, lakini pia tumewekea siku maalum, ni sikukuu ya Watanzania wote na wale ambao wako nchi za karibu na Tanzania wafike uwanja wa Taifa. Fika mapema, fika pale uburudike.
You already know.
Hawewe tumewekea hiyo show Wasafi Media, hutaki kulipa shilingi 10. Unachotakiwa shika Pepsi yako mkononi au soda yote kutoka Pepsi, njoo na line yako ya Tigo, kuna bando lao la sasa hivi, ingia zako pale. Tunataka uje na Pepsi au soda ya Pepsi ili burudani zile ukikaa ukiwa unaimba unashangilia, sometimes unakunywa Pepsi kidogo unaburudika. Tunataka utumie bando la Tigo, huwa unapiga selfie, unaonyesha tu bwana, sasa hivi kapanda Vanny Boy, unaonyesha kwa bwana, sasa hivi kapanda Mario. Unaona, tunataka sisi yani dunia nzima ijue kiasi gani.
Ya muda wetu bana.
Okay.
Muda mgawa basi tuachie tuendelee nayo.
Okay.
Tuachie na sisi tuendelee nayo.
Lakini sikio ni siku kubwa sana Baba Levo, kwa bahati mbaya mguu wake naona kidogo umeumia.
Oh yeah.
Lakini uko nataka.
Lakini sijajua kama ataruhusiwa kupanda pale.
Mimi na perform hivi.
Kiafya.
Tutafia jukwani. Si video ya Shusha tumetoa wa
Ndio tumefika, ndio tumefika, ndio tumefika.
Tunaendelea naye Baba Levo, tulia.
Usimtoke na sisi tuendelee kulala.
Lakini okay sawa, lakini pia tumeshare video na Baba Levo Shusha, naomba watu wakaitazame sasa hivi kwenye platform zote inayopatikana YouTube na sehemu zingine zote.
Yes.
Yeah.
Nataka siku hiyo kwa mara ya kwanza tunaiperform pale tarehe 30, kwa sababu hatujawahi kuiperform kabisa. Tulivundika kweli, tuperform Dar es Salaam, itakuwa na performance ya kidesign yake, watu wafike wajiandae. Tunataka tusikize Shusha Shusha ziimbwe kwa sauti kubwa, dunia ijue kabisa kama kweli watu wanashusha burudani.
You already know.
Wametoka wako mfuko. Unavimba wenyewe unafunguka, unavimba wenyewe na kuonyesha
Guys, imekuwa fresh sana, imekuwa poa sana. Kama kuna chochote cha mwisho ambacho labda probably ungependa kumalizia real quick.
Album ya Rayvanny inakuja, album ya Mbosso inakuja, album yangu inakuja.
Yeah. Yeah. You already know.
Back to back hiyo.
Yes, inakuja na sisi tunajitahidi sana kuhakikisha kama tuwaangushi watu support. Tunafanya kwa ajili yetu sisi, hatufanyi kwa sababu ya sijui ya Rayvanny, tunafanya kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu.
Yeah.
Hatuwezi kuonekana nchi mziki wa watu wengine ndio mkubwa, lazima mziki wetu uonekane mkubwa. Na pia kingine, watu wasanii waputepute hizi mambo za sijui huko waelewani, huku waelewani, sijui huko nini. Tufanye tuna industry kwa moja, industry yenye upendo, yenye mafanikio makubwa.
Yeah.
That's all I can say.
You already know. So guys,
Swali moja la mwisho. Sasa hili litakuwa la kwanza kutoka kwenye mgahawa. Jumamosi tunahitimisha Tumewasha na Tigo.
Yes.
Lakini ukiangalia watu wanaofuatilia na mafanikio tuliyopata kwenye Tumewasha na Tigo, wanataka kujua Wasafi Media 2021 tuna events gani, mipango gani, events gani na gani zitakazofanyika kwa mwaka 2021.
Well, mipango ya Wasafi Media mwaka 2021 ni mikubwa sana sana, lakini kikweli ningeomba tuielezee baada ya event ya tarehe 30. Sasa hivi tuwekee akili zetu zote na roho zetu kwa tarehe 30, alafu baada ya pale sasa tutakuja kuwapa plan nzima.
yeah.
Tusiwamalizie shauku. Twende tarehe 30 Jumamosi pale. Tunaanzia kesho kwanza pale Cheka Tu pale, tuna refresh mind kwenye Cheka Tu Mlimani City pale.
Yes. Yes.
Wanaopenda kutabasamu kufurahi waje Cheka Tu pale. Baada ya hapo Jumamosi tuko uwanja wa Uhuru pale, tunaandika sura ya burudani, alafu tarehe ya Jumapili tarehe 31 tuko Beach Kidimbwi pale.
Yeah. Yeah.
Niko na maidali.
Tunavunja kamati pale. Sisi kama tulivyoahidi Wasafi Media, yani kuhakikisha tunawapa kitu ambacho roho inapenda.
Most definitely.
Ciao, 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 Pro Max.
Guys, thanks for your time, Diamond Platnumz. Kizazi sana. Appreciate that. Thanks for your time. Thanks for coming through. Tumeongea mambo.
Na tunaomba samahani sana.
Hamna shida ndugu yangu Big Platinum.
Yeah.
Nashukuru sana, tuachie sisi tunachukua mlioyaongea. Sasa na nyie the switch mngeenda. Hamna kula mpaka muda wetu kwa sababu mnamhoji bosi, basi tumejiachia.
Guys, signing out with the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nilikuwa niko na yule girl, Lorenzo right there.
Amegela
Ray Mshana aka the Young King. Siku hizo ananiita The Lake, mtoto wa Masaki.
Wabongo na mambo na mbwembwe.
Shout out to everybody kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Shout out kwa kila mtu ambaye kadondosha comment on Instagram pamoja na YouTube na kufuatilia live. Shout out kwa Allen Donna the producer, Nick Mills, DJ Walby International, RJ the DJ, Vasily and everybody.
Mbona hutaki kunioa?